Majina yangu ni Pastor Waridi. Moja kwa moja kwenye somo letu nasema kuwa na nia ya Kristo ya kuleta wengine kwa Kristo. Mabano, kuwa mvuna nafsi. Tunaelewa kuwa kazi kubwa ambayo Yesu Kristo ilimfanya aache enzi na utukufu haikuwa kuja kuhesabu watu. Alikubali kuishi maisha ya kawaida, akaacha enzi na utukufu kwa lengo moja tu. Akakubali kutemewa mate, akakubali kuvikwa taji, akakubali kuvuliwa nguo, akakubali aibu za kila aina kwa lengo lake moja tu, ili mimi na wewe tuokolewe. Sasa baada ya kuokolewa kama mwana wa Mungu, Mungu hajatuokoa sisi tujaze kanisa. Mungu ametuokoa sisi tuwe na nia yake Yesu Kristo ndani. Anasema yeye mwana wa Mungu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kutafuta tofauti na kuangalia. Maana kuna namna ya kujitoa kwa moyo, kuna namna ya bidii ndani yako ili kupata kile ambacho kimepotea. Baada ya kuokolewa, umelishwa neno, umeshakuwa, haukuja hapa upashe kiti moto. Hivi viti vya watu ambao bado hawajaokoka. Sinaelewa? Yaani walio nje viti vyao, vyetu bado hatujanunua. Yesu anasema Yohana 6:38-40. Naomba tu msomaji awe mmoja ili tufanye hivyo. Asante Yesu. Msomaji awe mmoja tu. Maiki. Haiwezekani kuwepo kanisani umeokoka una mwaka mzima alafu hauna nguvu ya kuvuna nafsi. Hii maiki nafikiri ndio ina shida. Hauna nguvu ya kuvuna nafsi. Unapookolewa, ukishafundishwa neno, ukamjua Mungu, lazima uweze kuleta wengine kwa Yesu. Mimi roho ya uvunaji naita roho ya uzazi katika roho. Kama Mkristo uko hapa na wewe ni tasa. Tasa. Yaani uko hapa tasa, sio watoto hawa, watoto wa tumbo la rohoni. Unahitaji deliverance. Kwa sababu ile point, nendeni mzae muongezeke, akusema tuzae tu watoto wa tumbo hili, tuzae tu fedha, tuzae tu mali, tunazaa katika roho. Yaani umekaa hapo wewe ni mzazi, haijalishi ni binti au ni kijana, mzee au makamu, wewe ni mzazi. Jiambie mimi ni mzazi. Tafadhali, hamna tasa, jiambie mimi ni mzazi. Haleluya. Msomaji wangu twende.
Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni.
Sauti yake imekauka, mpe mwingine.
Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Haleluya. Yesu alikuja kuyafanya mapenzi ya Baba. Na mapenzi ya Baba ya kwanza ni kufanya nafsi kuokolewa. Kumbe kama nikifanya kile ambacho Yesu amekifanya, na kuwa nafanya mapenzi ya Baba. Sinaelewa? Mimi nikiwa sijaokoka, kitu cha niokoke kiuhalisia ni vitu viwili. Moja ilikuwa ni 94. Nikiwa niko mdogo darasa la 4. Ndoka shuleni kwenye kumwagilia, ilikuwa ni likizo. Na kumbe kwa tarehe 24 mwezi wa 6. Nikasikia dada mmoja anaitwa Rose sijui nani wa Kenya. Kwa naimba Afrika kilio nalilia amani. Nikasema huyu dada anavyoimba hivi Nataka niokoke ili niimbe. Alipomaliza kuimba akapanda mhubiri anaitwa Peter Makongoro. Nakumbuka jina lake ila sijawahi kumuona tena. Akahubiri akasema hivi. Sasa kwa wakati ule unajua kama mwinjilisti alikuwa anaogopesha. Akasema kuna namba 666. Namba ukichapa hiyo namba kuna wale funza wanapekenya, wale funza hawaishi. Ule moto akasema kuna funza tena, nataka kuokoka. Hawa funza na kuwaje? Niokoke niimbe kama dada, nihubiri kama huyu baba. Si unaelewa? Nikiwa nakimbia wale funza, nikiwa nakimbia hiyo namba 66 na moto usiozimika, ilikuwa ni staili yangu. Na kwa wakati huo jamani, kuna wengi wameokoka sababu ya kuogopa tu hapa. Sikuwa na shida yoyote, nilikuwa kwanza mdogo. Yeah. Na hata wakati wa kuokoka, sema kuokoka, wale wahudumu walinikatalia. Wakasema watoto huwa hawaokoki, wanaokoka watu wazima. Wao ukifa sasa hivi mbinguni unaenda tu. Ila mimi nikasema kama amesema kuna funza, alafu kuna moto, sindanganya. Nikipita huko anarudishia huko. Nikasema hamjanijua. Nikazunguka nyuma ya jukwaa la mhubiri, nikapita uvunguni wa jukwaa la mhubiri, alafu nikajipata niko pale uso kwa uso. Napita Makongoro. Wahudumu tena wanioni kwa sababu pande hapo pamejaa watu. Lakini cha ajabu ile kanisa kwenye mkutano mpaka nakwambia leo ni mimi nilisimama hadi leo. Kwa hiyo usimzuie yeyote kumtaka Yesu kwenye maisha yake. Wewe ukamtazama kama mdogo, Bwana amemkusudia, anajua kwa nini. Kwa hiyo nikamtaka Yesu kwenye maisha yangu kwa kuogopa. Sisemee habari ya kuogopesha watu. Nasema habari ya kuambia watu penzi la Kristo, ambalo kwa hilo mimi na wewe tuko hapa leo. Haleluya. Uko vizuri? Unajisikiaje? Hebu jiambie mimi ni mzazi. Mkristo yote ambaye ameokolewa, Yesu amemtafuta kwa namna yake. Wengine mikutano, wengine magonjwa, wengine sijui ndoto, wengine anataka kazi, wengine anataka mtoto. Yaani hapa kila mmoja ana namna ya kukutana na Mungu. Kwa namna yoyote ile ambayo Mungu akutanisha na Kristo, lengo lake lilikuwa ni kutafuta na kuokoa kilicho. Kama mimi nilikuwa nimepotea, au kuna mtu Bwana akamtuma akanitafuta nikapatikana, kadhalika nao waliopotea tupo watu Bwana anatutuma tuwatafute wapatikane. Na huyo mtu ni wewe. Nasema ni wewe. Wewe mtu ni wewe yule kule. Jipigie makofi kama ni wewe. Sawa. Tusome Mathayo 18 18 mstari wa 11 mpaka 14. Oh Jehova, uinuliwe Roho Mtakatifu.
Amen. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Mwaonaje? Mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akapotea. Je, hawaachi wale 99 akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea? Hata akipata kumuona, amini nawaambia, amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 wasiopotea. Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee.
Umesikia hilo neno? Umesikia hilo neno? Watu wa Mungu, umesikia hilo neno? Jamani, upo mahali hapa? Hebu mshangilie Bwana kama uko hapa. Biblia inasema anaacha 99 kwa ajili ya kumbe leo kangania hapa tukaachwa wote, akatafuta mmoja huko nje. Hasa angalia. Lazima umakini. Huko hapa, Bwana nione, Bwana nione, nikumbuke, nitendee. Anakuambia nipo kwa mmoja aliyepotea, sio kwa wengi ambao ameshapatikana. Sinaelewa? Yaani kuna namna ya maisha kama mwana wa Mungu lazima uelewe. Kama Petro, Yohana na wenzie wangekalia ile neema, isingepatikana. Isingepatikana. Yesu alikaa miaka 3.5 kwenye darasa na wanafunzi wake akiwa anawalisha alichonacho, akijua nikitoka nyinyi, kupitia nyinyi nataka nione msitu. Si unaelewa? Nataka nione msitu. Unakujaje? Wangejifungia mahali pamoja. Mwanzo walianza hivyo. Wakajifungia, akajua Mungu sikuwatuma hicho. Sikuambia hicho. Nitashughulika na nyinyi ili mtoke. Haya, kuniangalia hivyo maana yake nini? Mnanifurahia eh? Gauni yangu nzuri eh? Nipigie makofi. Unajua watu wanapenda eka eka. Sawa, fungua Marko. Mimi nataka uone haupo kanisani kujaza watu, yani kujaza viti. Upo hapa kama mzazi kwa ajili ya kuvuna nafsi. Na nakwambia heshima yako wewe ni wale ambao utawaleta. Nje hapo kuishi maisha ya dharau ni kawaida tu. Nitakuelezea utaelewa. Haleluya. Nasema tena haleluya. Sina mwana apostle, nasema tena haleluya. Yanakuelewa? Nimwigiliza baba ujue hapo. Marko 16:19 nisomee hapo.
Basi Bwana Yesu
Samani anzia mstari wa 15.
akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Niendelee.
Malizia mpenzi 20.
Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nazo.
Pigie Bwana kelele kwa neno lake la uzima. Kuna mambo kwenye Biblia huwa tunayakiri yako kinyume. Baba umesema vitu vya kufisha havitanizuru. Sijui kuna agizo kwanza. Agizo kwanza ndio unakula na unazurika. Unashangaa neno lifanye kazi, linafanya kazi. Kabla ya kula vya kufisha ili usifishwe, nendeni ulimwenguni. Ulimwenguni kule nyuma, ulimwenguni. Manake hauna mipaka kwa habari ya neno la Mungu. Sinaelewa. Unaweza kwenda mkoa wowote, nchi yoyote, kijiji chochote, ili mradi tu nembo yako nampeleka Yesu Kristo. Anasema na ishara hizi zitafuatana. Yaani kuna mambo hatuoni yakitokea kwa sababu tumeacha kanuni. Tumeacha kanuni. Tunataka ishara. Haiwezekani. Alipoagiza kina Petro, alimaanisha baada ya kina Petro kuna kizazi kingine. Lakini mwendelezo ni ule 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 ule. Kwa sababu nia ya Kristo ndani ya Petro, nia ya Kristo ndo ile ile ndani yangu na ndani yako. Sikia nikwambie, Mkristo mvuna nafsi ndo Mkristo anayepanda kutoka utukufu hata utukufu, kutoka nguvu hata nguvu. Nje ya hapo utadumaa. Lazima udumae. Kwa sababu unakuzwaje wakati ulicholishwa bado hujakitoa? Jamani, kanuni nazielewa. Za mwili tu wa kawaida. Hebu wewe kula kuanzia Jumatatu. Kula makande, maharage, matikiti, mamung'unya, umelala. Jumanne haya wali maharage, wali muogo, umelala. Alhamisi tambi, sina nani, umelala. Utamtafuta daktari apatikane. Kwa sababu kanuni ya Mungu ni kula na kutoa. Sasa mnashangaa nini?
Mungu akiweka wazi ni kula na kadhalika katika roho hivyo hivyo. Katika roho ni hivyo hivyo. Kama utalishwa ukashiba ukakaa hapa, unahitaji operation ya kiroho wewe. Ndivyo hivyo. Hawataki, mtataka tu. Utafanyaje sasa? Haiwezekani kula bila kutoa. Kauni ya kawaida. Hapa tunalishwa neno original lisiogoshiwa. Wai hauzai. Una shida gani? Sawa, naomba watu wanne. Bado dakika 25. Naomba watu wanne. Haraka haraka chuchu watu wanne mabinti. Kuna vijana hapo watu wanne. Njoo, unajikosha nini? Wawili hapa juu, wawili baki hapo chini. Wawili baki hapo chini. Sawa, Flora na nani Winnie simama hapa. Sasa kwa sababu sina vitendea kazi maalum, niangalie tu. Wewe simama hapa. Alafu Flora njoo kwa hapa. Alafu mpenzi chuchumaa hapo. Mbele ya Flora, mbele ya Flora. Sasa wewe mzito huwezi kupanda hapa madhabahuni. Kaa hapo hapo ila njoo kwa nyuma ya huyu. Ningekuwa mwembamba kidogo ningekuchukulia kitu usimame, ila kaa hivyo hivyo. Leo Mkristo mvuna nafsi jinsi ambavyo viungo vyake vinakuwa. Sasa unaitwa nani? Nani? Nuru. Ruru. Lulu geukia kule. Huyu ni Lulu. Sasa Lulu ni dada. Jamani ni mifano. Lulu ni dada. Lulu anaolewa. Bora wewe muondoka, maana ningekuoza Lulu sasa hivi. Lulu anaolewa. Lulu akishaolewa, Lulu anamzaa Flora. Bado anaitwa Lulu. Bado anaitwa Lulu. Bado anaitwa Lulu. Narudia tena. Lulu ni binti. Alafu Lulu Mungu kampa mme. Lulu akazaa Flora. Bado anaitwa Lulu. Ah, tafadhali. Bado anaitwa Lulu. Mama nani? Nini cheo cha Lulu? Nini cheo cha Lulu? Lulu huyu Flora naye anapata mme. Anazaa. Huyo huko Lulu anaitwa nani? Tafadhali. Anaitwa nani? Sijaelewa. Flora sasa aliyezaliwa kaolewa naye kazaa, amezaa mtu anaitwa Winnie. Tunarudi kwa Lulu. Lulu anaitwa nani? Lulu anaitwa nani? Tafadhali. Lulu anaitwa nani? Nini kinampandisha cheo Lulu? Unaona faida ya kuzaa? Sasa alipozaa Winnie, Winnie naye kapata mme, kazaa. Unafikiri ni nani anafaidi yale malupulupu yote chini, kuanzia juu mpaka chini? Ni nani? Kutokuzaa ndo kujizuia kwako kupokea mema. Kasema zaeni muongezeke. Niongezeko hili hapa. Nilikuwa mmoja, tukawa wawili, tukawa watatu, tukawa wanne, tunakuja watano kiukoo. Hawa wote watainama kwa nani? Watainama kwa nani? Huyo Lulu atavaa vitenge, atasuka nywele, wanakuja vituku wanampaka paka wanja, na yeye ni bibi. Si unaelewa? Kwa hiyo kutokuzaa kwako, ile roho yako ya utasa leo na ikuache kwa jina la Yesu. Nenda ukazae uongezeke. Nenda ukavune nafsi na kuelekea. Roho ya utasa imewaminya watu sehemu nyingi sana. Sio tu utasa wa tumbo. Hivi umekaa kanisani una miaka 3 au na mwaka mmoja mzima, unajisikiaje kuwa peke yako? Unajisikiaje? Amenipigia simu mume wangu asubuhi, ananiambia hivi, sikujua kama tulijenga nyumba sebule tukaika kubwa sana. Ananiambia, Wari, sikujua kama tulijenga nyumba sebule tukaweka kubwa sana. Sikumuelewa.
Nikamwambia panuka tu ondoka, sema yani nyumba yote ni mzigo mke wangu. Maana akiingia chumba hichi hakuna dibless. Akienda sebuleni hakuna paiti. Akirudi nje hayupo diva. Achunga dirishani hayupo Rozi. Akiangalia juu hayupo Opu. Akiangalia chumba kila sehemu hayupo. Ana nyumba imepanuka imekuwa kubwa. Sio kubwa, ni ile ile. Utasa. Mtu yeyote asiyezaa katika roho hata vya mwilini havitamsaidia. Sinaelewa? Ndio hivyo jamani. Anasema zaeni muongezeke. Kama wiki iliyopita nilimleta mmoja, wanatakiwa katikati ya wiki lete mwingine, wiki inayofuata lete mwingine. Hao wote kama ni mwanamke wataniita mama, kama ni mwanaume nitakuwa baba. Lakini nawaelekeza nyumbani kwetu ni hapa kwa baba na mama Onesmo Ndegi, na mimi ni mama yenu wa kuwalea kiroho. Hakuwa sema hapa mtumishi wa Mungu Winnie. Wewe unafikiri Flora anafanya mambo mangapi kwa Pastor Winnie? Yaani waombi hela kwa Winnie. Huyu waombi Winnie aombi hela kwa huyu. Askofu Winnie kubeba si mnaendeleaje? Alikuwa anawasalimia. Ila mama anasema hivi ana vocha kweli? Pa 50,000. Mimi nina vocha 50,000 na kiti mama. Mama tumia hela vocha 50,000 na kiti mama. Nachukua ile 50 kwa natoa fungu la 10, baadaye mcheke hadi wesi wale. Yaani kuna mema kwako ambayo wewe ndio umeyaficha, sio Bwana. Sinaelewa? Wapige makofi watumishi wa Bwana kama unaelewa, asante. Lakini vitu gani sasa vya kuepuka wakati wa kuvuna nafsi? Nitasema tu viwili. Ya, baki dakika ngapi? Tafadhali. Tunaambiwa 10. Pana tata. Kuhukumu mtu kwa sababu ya muonekano wake. Kumhukumu mtu kwa sababu ya muonekano wake. Kanisa ni kama garage. Kanisa ni kama garage. Zinaingia gari za aina yote. Yeah? Fuso, Toyota, na zingine unazifahamu wewe, mimi sizifahamu zote. Na kila gari ina ugonjwa wake. Na kila gari ina namna yake. Tunapokuja hapa, mtengenezaji anaitwa Roho Mtakatifu kupitia watumishi wake. Unapomwona mtu ameingia garage, huwezi kujua kama kaja apanguliwe vifaa vyote visukwe kwa upya, au ni injini tu ishushwe, wateze sio manini mimi sijui, au mwingine ni kupigwa tu msasa, mwingine ni rangi tu, ni mwingine breki ilikuwa haijakaa sawa inakazwa. Kanisa ni garage. Mambo ya kuhukumu hukumu wanaoingia tutawaogopesha. Wache waje wanavyokuja. Kama anaamini mpokee. Ana swali ya kuchomea sindano hapo hapo mpokee. Ana rasta zimekaje mwanaume mpokee. Kazi atengenezwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Hapa ni garage. Hapa ni garage. Kuna magari yanauma waziwazi, mengine kama huyu ni breki tu ikazo, ueleweki. Haueleweki sababu nakuja umepigwa rangi vizuri. Nakuja sasa hii gari inatafuta nini? Kumbe tu ni breki imefyatuka. Yaani ukiachwa ni shwe. Hata hujui kama kuna breki hapo. Inabidi ukaze ile breki. Kanisa ni garage, acha kuhukumu. Si upige makofi kama umeelewa. Uko vizuri? Unajisikiaje? Kiesi Yesu eh? Mathayo 7:1-2. Mathayo 7:1-2.
Msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Aha. Hilo ni neno la Bwana. Simelisikia? Yesu anasema msihukumu. Kwa nini? Alikuwa anajua kuna watu wakutana nao kwa kuwapelekea habari njema watakuwa wapendezi machoni pako. Simeelewa? Kwa mtu anamkuta Anavuta na avuti sigara. Kuna sigara mpole na sigara kali nafikiri. Wewe ambaye unamjua Mungu unatakiwa ukae chini, umuonyeshe penzi huku unaendelea kuvuta moshi wake. Baba lete. Maana chips leo. Asante. Kuna nyingine tena? Ah, inatosha. Haiko nyingine tena. Ah, okay sawa. Mwigizaji kampata mwigizaji mwenzie. Biblia inasema msihukumu msije mkahukumiwa. Natakiwa nikuone una mini yako ya hapa, una topu yako ya kuacha hapa, huko hapa. Alafu umebusi huku, sio kuna nyonyo, ni yeye amekuja kwenye kidevu hapa. Hapa kwenye kidevu. Alafu nakupa majina matamu ya Roho Mtakatifu. Si unaelewa? Majina matamu ya Roho Mtakatifu. Lengo langu sio ubaki ulivyo, nikupe kilichonigeuza kikugeuze. Kuna watu tutawapata. Jamani, mimi nilivyookoka palikuwa na masheti mengi mno. Tulikuwa navaa sketi kanisani kwa baba, sketi kama mwamvuli, ukipuliza kanisa zima linaingia. He? Yaani pepa hivyo kanisa ni unaweza ukakimbia ukaingia sketi ya mtu mchungaji na ukamfunika kama mwamvuli. Tena tumeambiwa nywele umesuka nyingi sana tano kichwa. Ole wako kuona harufu ya rasta kichwani. Au tie dawa. Sisi tumeambiwa dawa za nywele ni ubongo wa mtoto kutoka kuzimu. Tuliambiwa hivyo. Tuliambiwa hivyo. Oh, dhambi. Tukakaa kama wendawazimu. Yaani urembo wa dunia hii ni wa baba, ni kama wendawazimu. Hatueleweki. Sasa mimi napenda kujipodoa, nikana dokoa masizi ya chungu na weka kwa mbali. Sababu kitafuta wanja hawezi kuupata nyumbani, naweka kwa mbali. Siku moja mama akaenda kongamano Dodoma mjini. Wanawake wakamwambia hivi, una nywele nzuri za singa, zinyoshe. Kumbe kunyoosha na kumwekea inaitwa nini ile? Laksakali sijui inaitwa. Mama ana nywele ndefu. Alivyoinyoosha ikanyooka dada. Yapika kaja kanisani. Kwa hiyo alirudi pa, nikamwangalia mama nikasema huyu ameshapaka dawa zile za ubongo wa watoto wa kuzimu. Ila nikakaa kimya, baba ataona mwenyewe. Tumeingia kanisani, wa kwanza kumwona mama Lisa akasema, ina maana siku hizi mchungaji anataka mke wake ajipodoe peke yake. Hataki sisi tupendeze. Mbona kama katia dawa? Nikasema hapana, alinyosha tu. Na mimi katia dawa. Wiki iliyofuata. Debora yupo anakumbuka na anacheka. Debora tafadhali, tumbo hilo. Usicheke sana. Wiki iliyofuata Mama Sindatu, Mama Lisa, Waridi, Debora, kila mtu anacho. Baba ikabidi astopishe mahubiri ya nini? Babangu mimi jamani. Sio baba apostle, apostle ameokoka muda mrefu, sisi tulikuwa walokole wakati huo. Maana ukiingia pa unajisikia watu siku hizi wameshaenda kuzimu. Wamechinja kuku kwa mdomo. Wamejichora chora. Yaani hiyo mchungaji kapoteza ujumbe kisa mtu kaingia na ekaeka. Shehe kuhubiriwa kanisa moja afu na mimi nikasema ngoja nifanye mwenda azimu. Watu wanasema nikajua ni mimi hapo. Afu wote wamefunga kilemba na mimi nikasema hapa nisipojichetua nitaondoka pamoja muumia. Na mimi shangilie tu. Biblia inasema msihukumu. Hatuwezi kuvuna nafsi kama macho yetu yanaangalia nje na sio chema cha ndani cha Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani. Ona Mungu kwa Roho yake Mtakatifu anamwona Sauli muuaji. Kanisa si liliombaje wakati huo? Si liliombaje? Lakini anabaki na Petro. Namuona Sauli. Huyu Sauli ambaye ni muuaji, ambaye hafai machoni pako, anaonekana kama wa kawaida. Huyu ni mtume, na huyu mtume atachukua jina langu alipeleke kwa mataifa. Si unaelewa? Unaweza ukashangaa huko hapa hata msichana wako wa kazi hajui kama umeokoka. Oh, limekukuta. Jamani pole.
Eti nabii ana heshima kwao. Acha hizo. Mimi mtu wangu mkubwa, simu niambia hivi. Mama, kama nikienda mbinguni, nikakukosa, nitamwomba Mungu nikate rufaa. Kaambia Hope, why? Akaniambia hivi, wewe na Mungu mlizaliwa pamoja. Nikasema kwa nini? Mimi nakutegea mambo mengi sana wewe. Sijawahi kukunasa. Kila anayonijibu ni Mungu Mungu. Sasa hivi sitaki habari ya Mungu Mungu, nakuuliza swali hapa. Nijibu kikawaida. Nikamwambia mimi kwanza mimi sijui kama wanajibu kimungu, sijui. Kwani ni mtindo wa maisha. Yeye mtindo wa maisha. Siwezi kuonekana nimeokoka kanisani alafu nyumbani simba malala. Ngumu sana. Ndio maana kwa ngumu sana kushuhudia sababu unajijua. Ila watu hapa sio hapa. Nasema itakuwa wakama wapi? Sijui wapi. Anasema usihukumu. Maana nikienda kwa walevi, kama na neema kuongea na walevi, namnunulia hata kinywaji. Tutapiga story kama rafiki. Kama rafiki. Hivi tunaelewa? Nilipokuwa nimeokoka, mama mmoja anaitwa Mama Mese. Mama Mese alinishangaza nikiwa na wiki ya kwanza kwenye wokovu. Nimetuma nyumbani kanunue maharage. Lakini nipigwa stop, hamna kwenda kanisani. Nasema mtoto wa mchungaji hamna kwenda kanisani, mnachanganyikiwa wengine. Mtoto wa mchungaji kwa kulelewa. Sawa? Yule mama alipo anasema, binti, nilikuwa najua pia kanisani. Unaitwa nani? Nikamtajia jina. Unaenda wapi? Dukani. Kwa njiani. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, karibu kwanza ndani. Mama Mese sijawahi kumsahau. Nikiona hiki kitu ya kwanza nimeokoka. Na nimepigwa stop, hamna kwenda kanisani. Kwa hiyo nishaamua kwamba nisiende kanisani, nitakuwa na vizia. Yule mama aliingia ndani, akachukua chupa ya chai, chai ya maziwa. Akachukua kikombe cha udongo kizuri. Akaniwekea chai, akaweka mkate, Blue Band, akaweka asali. Ni 94 unajua? Leo ni 2000 na ngapi? Miaka mingapi? Ni kama aliamsha roho yangu ndani yangu. Nikasema kama waliookoka wanapenzi hivi. Mimi mtoto mdogo, mama nitengee kikombe cha chai cha udongo. Ha? Alafu mkate wenyewe nyumbani unajua ni viazi miogo tafadhali. Mkate na Blue Band na asali. Oh. Nikasema kanisani hata waniulie mlangoni nitaenda tu. Nitaenda tu. Niliona moyo wa penzi la Kristo ndani ya yule mama. Kuna watu hawezi kuwapata kama hujaonyeshea upendo. Dia, tulikuwa wachafu, tulipendwa tulivyo. Tulikuwa hatufai. Tulikuwa ni kama watu ambao tumekufa, hatuna lolote. Akasema aliupenda ulimwengu akamtoa. Penzi bila sababu, hakuna mtu amelifanyia kazi. Unapoenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, naona kushuhudia leo mtaa wa Kariakoo, nipe nafsi ambazo kwa hizo utatukuzwa. Haleluya. Hiyo moja nimesema nini? Usihukumu. Simeelewa? Haya. Twende ya pili. Roho Mtakatifu mzuri sana. Mwambie jirani yako usihukumu. Mwambie tena usihukumu. Soma Mathayo 9:9-13.
Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate.
Asante.
Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi.
Aha.
Lakini enendeni Mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi.
Haleluya. Haleluya. Nifungue na Yohana 8:3.
Waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hili wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua, akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Endelea kidogo.
Akainama tena, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati.
Haleluya. Shangilie Bwana kwa ajili ya hilo neno. Piga na makofi kwa ajili ya hilo neno. Haleluya. Kuhukumu. Wanamleta mwanamke kwa Yesu, wanasahau maisha yao yalikuwaje au yakoje. Yesu anawaambia ambaye hajawahi, yani umezaliwa ni hujawahi, anza kupiga mawe. Walijiangalia wenyewe ndani yao, eh? Bila mic mtu kusema jamani una dhambi, bila yani mwenyewe ndani yake vijana, nikotokea nilikuwa ni mtu wa kuvuta bangi mimi. Nilikuwa nakunywa mpaka nalala kwenye mtaro. Mimi nilikuwa ni muhuni wa kumaanisha. Leo hii huyu rasta tu, mwanaume akafuga rasta tu huyu. Hapana, anahitaji penzi. Sinaelewa? Walijiangalia ndani yao, uko hapo umeokolewa. Mimi kuvamia maisha Morogoro. Nilikuwa navaa suruali, huwezi kutamani. Unajua huwezi kutamani. Wala mimi sivui chome sindano, nachomea hapo hapo nantia kipamba naondoka. Si unaelewa? Ile yenyewe. Nikutana tu na penzi dia. Sijui kama mshamba akitoka kijijini akiingia mjini, anafanya zaidi ya watu wa mjini. Nilikuwa mimi hivyo. Lakini Yesu akasema, sio nataka sadaka, nataka rehema. Nataka penzi. Nataka huruma. Unapomwona anakunywa pombe, anaenda kwa waganga, anazini, si kama anapenda. Kuna roho nyuma yake. Anatokaje mahali pale alipo? Anahitaji mtu mwenye upendo wa Mungu amwambie habari za penzi la Mungu atoke alipo. Ambaye ni wewe hapo ndio mwenye upendo. Ni wewe hapo mwenye upendo. Haleluya. Namba 2, kujiona kama hauna ushawishi mzuri au maneno mazuri. Nasema habari vizuizi. Kujiona kama hauna ushawishi mzuri au maneno mazuri ya kumuokoa mtu. Hivi navyo pingamizi. Kazi ya wachungaji, kazi ya wainjilisti, hii ya mitume. Mimi sina kanisa. Yesu hajasema watu wenye makanisa nendeni ulimwenguni kote, sio wenye makanisa. Mimi na wewe tuliookoka. Na unapoenda unamwambia habari za Kristo alizokutendea. Si unaelewa? Kwa mfano mimi nikiwa naokoka nilikuwa na kifua ambacho huwezi kuelezea. Ifika saa 12 nakohoa kama ngozi ngumu. Na najaa kama kifafa fulani hivi mpaka nifunikwe mashuka mazito, alafu nikizinduka baada ya muda fulani naona kama hivi nitoka kwenye sehemu fulani nashangaa shangaa hivi. Nafikiri kwa ni kifafa, mimi sijui kwa nini. Lakini kinashangaza, wanasema hivi, ha? Yaani huyu ana kifua kama cha bibi. Huyu kama mama yetu yani kama mama, yani huyu hivyo hivyo wanashangilia. Mimi naumia. Kilichonifungua, nilisikia tu neno. Nilisikia nini? Neno. Sasa nimefunguliwa mimi, nakutana mtu ambaye ana matatizo. Kabla hata Biblia, nitamwambia kile ambacho Yesu amenitendea mimi. Sinaelewa? Hakuna mtu ajaye kutendewa na Yesu hapa. Kila mtu ana ushuhuda wake.
Yesu anasema hivi, sio nyinyi mnaoishi bali ni yeye ndani yetu. Tena anasema Roho wake Mtakatifu atatupa cha kusema. Si unaelewa? Anasema kutaka kwenu na kutenda kwenu sio ninyi, bali ni Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kwa usiogope, unalo la kumwambia mtu mwingine. Usijione hauwezi. Kama huwezi kwa maneno, twende kwa matendo. Si unaelewa? Yaani kuna mtu unamfuata kwa matendo mpaka bila kufuata tu ulipo. Umekunywa chai saa 4 saizi. Tukanywa chai rafiki, anakunywa anamlipia. Chakula mchana anakula anamlipia. Jioni umwache, umepewa usafiri wako. Na ndani ya usafiri tia tu mabili ya mama au ya baba. Wewe si hauwezi. Tuna mbinu nyingi mno. Mbinu nyingi mno. Unaweza kumshonea hata mtu tu nguo. Mimi kuna mtu anataka abadilike kwenye mavazi. Nikaona nikimwambia abadilike hataweza. Kwa ghafla nikaanza naye nashona sare na wewe. Nashona naye sare. Gharama zangu mwenyewe. Alafu nashona sare, sema mfanane. Kwa hiyo nikishona cream plain mpaka chini, cream plain mpaka chini. Akajipata anatoka kwenye eneo lake anaingia kwenye eneo langu bila yeye kujijua. Akitafuta ila sasa hivi nikivaa nguo fupi najisikia aibu. Sio alijitoa, alitolewa kwa penzi. Shangilie Bwana kama unaelewa. Yohana 6:63.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Endelea mpaka 65
Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
Hapo hapo kuna watu ambao ni naitaga tungo tata. Mwambie hivi, jamani, Yesu anakupenda, mpokee Yesu. Kabeba mzigo gani? Mbona sijamuona? Unamjua Yesu? Hichi chumba nimehamia leo tu, mimi sijamkuta mpangaji kwa mpanga hapa. Maneno yanajibiwa. Huhitaji kugombana naye. Si unaelewa? Yesu anakupenda, sema akupende mwenyewe. Mimi anipendaje Yesu wakati mwenyewe sijaolewa bado? Yaani watu wana maneno ambayo adui ameyapanga, usiogope. Sinaelewa? Mvuna nafsi uangalie kama kuna baridi, kama kuna jua, kama kuna vumbi, kama kuna kelele, kama kuna kubezwa, amekaza nia kupata nafsi, wala achoki. Angalia matusi. Si unaelewa? Yesu akasema hakuna awezaye kuja kwangu asipovutwa na nani? Na nani? Kumbe mimi nalisema tu neno, anayemvuta kuja kwake ni nani? Sawa. Twende pointi za mwisho. Mbili tu, faida za kuvuna nafsi. Moja, unapewa heshima na Baba Mungu mwenyewe yani. Unapewa heshima na Baba Mungu mwenyewe. Sio heshima ya elimu. Sio heshima ya mtaa wenu. Sio heshima ya hela. Unapewa heshima na Baba Mungu mwenyewe. Fungu Yohana 12:26. 12:26. Asante Yesu.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Haleluya. Mtu akinitumikia katika kuvuna nafsi anifuate. Anasema mimi nilipo, mimi nilipo atakuwepo. Tena anasema Baba atamheshimu. Jamani, kumbe heshima inapatikana kwa Baba. Na hakuna heshima bila kukumbana na umiliki. Baba atakupa tu heshima wewe hauna kitu. Lazima kujaze mema ya mbingu na nchi. Si unaelewa? Mimi nakumbuka nikiwa nimeokoka nilikuwa hata nguo za kuvaa nilikuwa sina. Sio tu za nje mpaka za ndani. Nikapewa nguo ya ndani ya mwanamke mnene. Ndio nipasa nifunge huku, nifunge na huku. Si unaelewa? Maana shuleni hakuna kucheza lede.
Lele shtua, unakutana nayo. Unakutana nayo hiyo. Kwa kitembea ni zambana, ifikiri umebana nini kumbe kuna kitu umekibana, unaelewa mwenyewe. Mguu pande unafanya. Mguu sawa. Mguu pande. Sawa kufanya moja. Hey! Inabidi uwe makini hapo. Nilikuwa na hali mbaya dia. Viatu vya shuleni. Nilikuwa na viatu vya Masai. Oh, asante Yesu kunitoa ulikonitoa. Viatu vya Masai tena ni vya mchungaji. Nivae niende navyo shuleni, nirudi avae aende navyo kanisani. Hey. Hey. Nilikuwa nimechoka mbaya. Lakini mtu akinitumikia anifuate, mimi nilipo atakuwepo, alafu baba yangu atamuheshimu. Si unaelewa? Mungu aniweka kabila za watu, na nilikuwa na kimbelembele shuleni habari za Yesu. Na wakusanya, sijui vizuri neno, nawaambia tu habari za Yesu kwamba kuna jehanamu, kuna funza, lakini nakuwa unanielewa hivyo hivyo na ujinga wangu. Lakini Yesu alikuja sisi tuokoke. Mkubali Yesu. Kuna watu walimu na wanafunzi waliokoka kwa sababu ya sauti yangu. Kwa ule ule ujinga aliokuwa nao. Sembuse saizi una akili timamu, unamjua Yesu wewe? Neno ndio liko ndani yako. Nenda kamtumikie Bwana upate heshima. Nenda mtumikie Bwana upate heshima. Nenda uvune nafsi upate heshima. Sikia nikwambie, mahali pekee ambako mbingu inakuwa ina sherehe, inakuwa ina shangwe, inakuwa ina raha, inakuwa ina utulivu, mahali pa kuvuna nafsi. Sema ni furaha mbinguni mtu mmoja. Mmoja tu. Je, ni walete 10? Mna ndugu zenu mnatembea nao, mnawaangalia tu. Why msiambie habari za Kristo? Haleluya. Namba 2. Hizo ni faida hizo. Namba 2. Maisha ya kung'aa. Maisha ya kung'aa. Danieli 12:3. Mimi nikwambia ukweli, kwa mimi kama mimi, kuna niko hapa, historia yangu ni ngumu sana. Lakini tu ukombozi wangu ulikuwa kwenye utumishi na hasa kuleta wengine kwa Yesu. Biblia inasemaje Daniel?
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Hebu kipengele hicho kirudie tena kwa usahihi.
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Hao waongozao wengi, sio mmoja. Waongozao wengi. Hatujazunguka bado sehemu nyingi sana. Sehemu nyingi sana. Na nikwambia hivi, kama huwezi kuanzia nyumbani kwako, basi anzia nje, afu mtafute mtu wa nyumbani kwako pia. Hivi utajisikiaje siku Yesu anakuja? Mumeo, mkeo, mtoto wako, dada wa kazi, baba yako, mama yako anaingia jehanamu na wewe ulikuwepo. Bwana wa Mungu, wokovu sio tambalale. Kama ambavyo wengine waliipa gharama nipatikane, na gharama ya kwanza ilipa Yesu. Wakuwepo watu ambao hapakuwa na magari, enzi za kina Klola, hapakuwa na magari, walitembea mguu kwa mguu kusema habari za Kristo. Enzi za kina Klola walitembea kwenye misitu, si tupokee neno. Wewe sasa hivi una gari, kuna bodaboda, kuna bajaji, unashinda kutoka Kariakoo kwenda Tegeta kusema habari za Yesu. My dear, unahitaji kubadilika. Wakati fulani nilikuwa napitia changamoto ya fedha, nikaweka mkataba na Mungu, nikamwambia Mungu, kila wiki nitakwenda hospitalini kukuletea nafsi 5, sababisha ukame wa fedha usiwepo. Nafsi ngapi? Nikaenda wiki ya kwanza, naongea na mtu anayekubali, namwombea, ambaye akubali, nishampandia neno, na kuna kipande cha sabuni au na kikombe cha uji au na juisi au na chungwa. Nikimaliza naenda kuandika, nachukua namba zao za simu, Nawatumia maneno ya kuwatia nguvu. Sio kutoka ngapi hawajui kutoka, wala wengine hawajui kufungua Biblia hawajui. Kwa hiyo mimi nasoma nawatumia. Nikasema hii haitoshi. Ngoja nipeperushi nitengeneze. Nikatengeneza peperushi ambao vina neno la kuwatia nguvu. Nawaambia Mungu ni upendo. Jinsi ulivyo Mungu anakupenda, anakuwazia mema. Anataka uishi, yeye afurahi. Mtu anasema peperushi, alikuwa anakaa chini, anaamka na anakaa. Sema Mungu ni pendo, jinsi nilivyo ananipenda. Nikajipata nikiingia odi, mama njoo, pastor njoo, nabii wa Bwana. Majina yote wanaitwa. Siku moja nikipeleka uji, haikuwa siku yangu rasmi kwenda. Lakini nisikia yangu koroga uji, nenda hospitali, koroga uji. Tangu siku nikaamka saa 10 nikakoroga nikatia kwenye machupa yangu, kwenye kapu langu na vikombe, huyo hospitali. Nikaenda odi ya wanawake waliojifungua, nikaongea nao, nikawasalimia. Alafu nikamwambia tumshukuru Bwana kwa ajili ya uzao. Tukamshukuru. Nikawagaia uji. Sema wakati mnakunywa uji nina neno kwa ajili yenu. Kaza kwa habari ya penzi la Kristo. Lakini ghafla nikaambiwa toka hapo. Naambiwa natoka hapo. Nikamaliza nitakuja nitoka. Ni kama malaika wameshika mkono, pita hapa na pita. Kata hivi na kata. Ingia hapa na ingia. Katisha kuna katisha. Ingia hapa na ingia. Hapo kushoto. Nikaambiwa huyu hapo mwongozi sala ya toba. Nimekuta dada ameshatokwa na damu, damu imeisha. Kajifungua mtoto bahati mbaya, anajitupa tupa tu. Unaitwa nani? Naitwa Adija. Adija, mimi naitwa Pastor Waridi. Nimeokoka, nampenda Yesu. Adija, nimekuletea Yesu anayeweza. Aponye ulicho nacho. Yeye ni baba wa karibu. Anakupenda. Nikana maneno. Alikuwa anajitupa akatulia. Akaniambia hivi, niombee mama, niombee mama, niombee mara tatu. Nikamwambia cha kwanza mpokee Yesu. Akutawale kwanza. Niko tayari. Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Saa toba ikamalizika. Nikaweka mikono. Dada yule alitulia. Na moyo wangu ukatulia, nikatoka. Nikamalizana na hodi ya wazazi, nikaondoka. Lakini kesho yake nilikuwa na kiu kweli, jua rehema nani ameamkaje Adija. Kesho naenda asubuhi nakuta wanawake tuko na kusubiri mama, na sisi tuombee. Uliyemwombea jana aliamka tu akatuangalia akalala. Yule dada kuishi alikufa, lakini Muislamu. Unafikiri sitamkuta mbinguni? Sitamkuta mbinguni. Amelala katika Bwana hata kama hajafanya chochote. Wako watu hapa Mungu anawaambia namna hizo huduma za hospitalini, sina hela, mpeleke Yesu uone kama una hela. Nenda. Kwenda moyo wa kutii. Yuko pasta mmoja akaambiwa, pasta amka, nenda msituni. Nenda, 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 nenda. Sasa msituni kufanya nini? Nenda. Kamka baba watu. Chukua Biblia kaondoka. Roho Bwana mtarakisha. Kaenda msituni. Kaambia hubiri habari ya penzi la Kristo. Kaanza haleluya. Peke yake msituni. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu. Peke yake msituni. Akiongea vile mwangu, kaambiwa na Roho Bwana. Akamtoa mwanao pekee, kila amini asipotee. Natangaza ndugu yangu, hautapotea. Mungu anakupenda. Wewe muamini Yesu ili uokolewe. Yeye anakujua, ataponya magonjwa, matatizo yataisha. Yeye ni Baba. Kama zambia haya, ongea sala toba. Haya, semeni Bwana Yesu. Misitu yuko peke yake. Nakuja mbele zako. Mimi mwenye dhambi, futa jina langu kitabu cha hukumu, liandike kitabu cha uzima. Nimeokoka, wewe ni Bwana na Mwokozi wangu. Ngoja nishukuru Baba, asante kwa ajili ya watu waliookoka, waponye, warehemu, wainue, waendelee. Amen. Kaambia achukua Biblia, nenda kwenu, achukua kwao. Alitimiza kile ambacho Bwana alimwambia. Jumapili iliyofuata kuna mshirika akaja kanisani kakaa. Karibuni wageni, katoka mbele. Baba na akili zake mtu mzima. Kashika mic. Akasema, nyinyi watu hapa, nyinyi hamna mchungaji, mna malaika anaishi hapa. Wakaja muelewa. Mimi nilikwenda na kamba msituni, madeni yamenifika shingoni nijiue, lakini nikasikia sauti ya mchungaji wenu, Inaniambia Yesu ananipenda mimi mwenye madeni, ambaye mke amenikimbia, ndugu hawanitaki. Akasema haya uokoke. Alipooka tutaipa, nikafuta maneno yake, nikajisikia amani, nikaiangalia kamba, nikaiacha msituni. Leo nimeokoka, niko mahali hapa. Shangilie Bwana kama unaelewa. Kuna watu nyinyi tu mioyo yenu inakuwa migumu, hamtaki kutii. Lakini kuna watu Mungu anasema nao sana. Mwambie huyo jirani, mwambie huyo mama, nenda shuleni, waambie hiki. Na mimi mchungaji, tafadhali dia, naomba utii. Kuna watu wanakufa kabla wakati wao kwa sababu tu sisi wavuna nafsi tumerelax. Kuna mambo tunapitia sisi, hutakiwi kuyapitia ikiwa unavuna nafsi. Hautajipigania. Hey. Ukiamua kufanya na Bwana, unakuwa roho moja na Bwana. Nani aiguse roho ya Bwana? Nani aguse roho ya Bwana? Wewe umekaa umetulia tu hapo. Amka, walete wengine. Amka, waambie uzuri wa Bwana. Amka, wahurumie. Amka, walete. Bwana amekupaka mafuta, unaweza. Wewe unaweza. Sababu anakaa ndani yako. Unakuwa na rafiki chuoni, shuleni, hamjui Mungu, nasengenya tu. Kaa disco leo. Mama nani kadundwa na mmewe leo. Baba nani hana kazi tena. Na ndani yako una kazi, una shule, una mali, una kila kitu. Mwambie jirani yako, kuanzia leo nina hasira. Mwambie jirani, kuanzia leo nina hasira. Nitamzalia Bwana mpaka ashangae. Tusimame.